Nuru, hapa ni katika eneo bunge la Embakasi Kusini, mojawapo ya maeneo bunge 17 hapa katika kaunti ya Nairobi. Ni kwa nini eneo hili ni muhimu? Manake kule kwingine kuna uchaguzi kubwa, ukizingatia kwamba kuna Kakamega, kuna Mombasa na hizo ni za kupigania kiti cha ugavana, lakini hapa ni kiti kidogo cha udiwani, ila ni kiti muhimu manake ni watu 17 ambao waliweza kusajiliwa na IEBC na kupatiwa fursa ya kuweza kuwania kiti hiki. Hapa katika kituo cha kupiga kura nambari 8, shughuli ya kuhesabu kura imeshakamilika. Maajenti wanaopigania kiti hiki wameshatia saini yao. Kinachosubiriwa ni stakabadhi hizo kuweza kuwekwa katika box ya kupigia kura na kuelekea katika kituo rasmi cha kufanyia tathmini kamili ya kura hizi ambazo zimepigwa katika vituo viwili vikuu vya kura hapa katika eneo hili la uwakilishi katika bunge la kaunti hii ya Nairobi. Hapa ni katika eneo la taasisi ya Chimanande ambapo kulikuwa na vituo vya kupiga kura 15. Kule pale kwingine kwa shule ya msingi ya Kwa Njenga kulikuwa na vituo vya kupiga kura 27. Nuru, umezungumzia swala la ghasia, tumeweza kuwaletea picha hizo, sijui kama mnazionyesha hewani, maanake kulikuwa na vurugu si haba mapema mchana wa leo, ambapo kulikuwa na gari ambayo iliweza kuingia hapa katika kituo hiki cha Chimanade na kuleta boksi ambayo baadhi ya maajenti au mawakala wanaowasilisha wale ambao wanataka kiti hiki waliweza kusema kulikuwa na tashwishi moja au nyingine, na vile vile wakaweza kuzua vurugu hadi pale ndani ambapo msimamizi wa IEBC ambaye kwa Kiingereza anajulikana kama returning officer ambaye ni Hanson Mugo aliweza kujaribu kile aliwezavyo kudumisha hali ya amani, ila halikuwezekana. Maafisa wa GSU wakaweza kuingilia kati na mmoja aliweza kujeruhiwa katika ghasia hiyo na aliweza kupelekwa katika kituo cha kupata matibabu baadaye mchana wa leo. Lakini hali hiyo ili kudhibiti hali, maafisa wa usalama wameweza kufunga lango kuu la kuingia katika eneo hili kwa lori lao la polisi, na vile vile katika kituo cha Kwa Njenga Primary School pia kulikuwa na ghasia kidogo baada ya sisi kuwepo hapo. Kulikuwa na baadhi ambao walikuwa wamejeruhiwa katika eneo hili, waliweza kufika pale na kujaribu kuzua ghasia. Maafisa wa polisi pale vile vile wakaweza kuwaondoa. Kulikuwa na maafisa wa GSU wengi, kulikuwa na lori mbili hivi ambazo zilikuwa pale nje kudhibiti tu idadi ya wale wanaweza kuingia kule ndani, manake watu wengi walikuwa wamekalia maeneo ya nje ya vituo vya kupiga kura na wala si kuingia ndani, ila ni wale ambao walikuwa wanasemekana wanachochea swala zima. Ni baadhi wanasema kwamba kulikuwa na kashfa ya kutaka kuwashawishi wale wapiga kura kumpigia mtu mmoja au mwingine, na ndiposa swala hili la imani ya kura ni akina nani ambao wanaletwa katika vituo vya kupiga kura kujaribu kuzusha ghasia katika maeneo kama haya. Lakini kwa sasa kura inahesabiwa katika vituo vilivyo hapa na katika shule ya msingi ya Kwa Njenga. Baada ya hapo tutaweza kujua katika kituo kikuu cha kujumlisha kura hizi itakuwa hali ni gani. Hapo awali mkuu ambaye ni returning officer alikuwa hapa na akaweza kuzungumzia kwamba ni 18% pekee ya wapiga kura zaidi ya 28,000 ambao walijitokeza katika siku hii ya uchaguzi ambao ni Jumatatu, wengi wakitoa sababu zao ni kwa nini hawakuweza kufika hapa ili kushiriki katika uchaguzi huu wa udiwani.
Naam, asante sana Leila Mohamed, bila shaka kutoka Kwa Njenga kwa taarifa hiyo. Bila shaka natumai kwamba uko salama ulipo. Jichunge kidogo na wakati ambapo zoezi hili la kuhesabu kura basi likikamilika, tutakuwa naye hapa kutufahamisha nani ambaye ameshinda kiti hichi ambacho kinawaniwa na umesema ni watu nane nadhani eh? Na bila shaka wapo wapiga kura
17.
17.
17 na waliosajiliwa kupiga kura ni watu 28,554
Na hawakufika wote.
na wote hawajafika kupiga kura.
Ndio.
Sijui atakayepata ushindi itakuwa ni mia ngapi, lakini sawa Nuru. Bila shaka leo tutakuwa tunazungumza naye muda si mrefu.